Eish, what can we say about the morning service?
Tuweza sema vipi kuhusu ibada ya asubuhi?
That was great.
Hiyo ilikuwa nzuri sana.
Can we give the Lord a hand clap of praise?
Tuweza kumpatia Bwana makofi ya sifa.
I wonder what will I preach?
Sijui, nashangaa nitahubiri nini.
I think it's just worthy for us to just say the convention is done.
Nawazia tu inastahili tuseme ya kwamba kongamano limekwisha.
But your faces, they still look like they want more.
Lakini nyuso zenyu zaonekana kwamba mnataka zaidi.
This is a miracle,
Huu ni muujiza
to still find people that are hungry for the word.
kuweza kupata watu bado ambao wako na njaa ya neno.
When we are living in a time where the promise has been made that, there will be famine, there will be a famine.
Wakati ambapo tunaishi katika nyakati ambazo ahadi zilipeanwa ya kwamba kutakuwa na njaa,
And the famine will not be for bread,
na hiyo njaa haitakuwa ya mkate bali ya kusikia neno.
but for hearing the word. But we've got the stored up food.
Lakini tuko na chakula ambalo kiko ghalani,
And we want to thank God for men like Pastor Mahere.
na tunataka kumshukuru Mungu kwa watu kama Mchungaji Mahere.
They are not afraid
Hawaogopi
to speak their conviction.
kunena msimamo wao, ushawishi wao.
He is a fearless man.
Ni mtu ambaye hana hofu, hana uoga.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I believe we are, brother, we are just where the prophet says
Na ninaamini tuko mahali ambapo nabii alisema ya kwamba kutakuja huduma
there will come a ministry that will usher the people into the coming of the Lord.
ambayo itawapeleka watu kufikia kuja kwa Bwana.
And we are living in those days.
Na tunaishi katika hizo siku.
I think I don't want to waste much of your time.
Na wazia, singependa kupoteza muda wenu.
All right. Okay. We may stand to our feet.
Twaweza simama katika miguu yetu.
We want to read in our Bibles
Tungependa kusoma katika Biblia zetu
to the book of Revelation chapter 1.
kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza.
I believe since we are having the noise of the rain, maybe you can increase the mic a little bit, maybe.
Waweza kuongeza sauti ya vinasa sauti na vipasa sauti kidogo kwa ajili ya kelele.
Okay. So before I read, we'll just pray.
Kwa hivyo kabla nisome, tutaomba.
Our dear Heavenly Father, we want to thank you for this great day that you've given us.
Baba wetu mpendwa, tunakushukuru kwa siku hii kuu ambayo umetupa.
Lord, we thank you for the morning service.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya asubuhi.
We have heard that this is not just Mary visiting Elizabeth.
Tumesikia kwamba hii sio Maria akimtembelea Elizabeth.
This is the fellowship of the mystery.
Hii ni ushirika wa ile siri.
This is the word coming to the word.
Hii ni neno likilijia neno.
It is the eagle coming to the eagle.
Ni tai akimjia tai.
I pray, dear Heavenly Father, that you now take us into the scripture reading,
Bwana, naomba wa mbinguni ya kwamba Bwana ukatupeleke katika usomaji huu wa neno.
not only in the scripture reading,
Sio tu katika usomaji wa neno, bali katikati ya mistari.
but in between the lines. We want to say thank you and we want to appreciate you.
Tunakushukuru Bwana, anasema ni asanti.
Thank you for this convention.
Asante Bwana kwa mikutano hii.
It has been only by your grace that we are here.
Imekuwa tu kwa neema yako ambayo tuko hapa.
And we are praying that your Holy Spirit will finish over this convention as we commit everything to your hands in Jesus' name.
Na tunaomba ya kwamba Roho yako Mtakatifu ataweza Bwana kutufungia mikutano hii. Tunapeana yote mikononi mwako katika jina la Yesu.
Amen and amen.
Amina na amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, Revelation chapter 1,
Ufunuo 1
verses 1 to 3.
mstari wa kwanza hadi wa 3.
The revelation of Jesus Christ,
Ufunuo wa Yesu Kristo
which God gave unto him
aliopewa na Mungu
to show unto his servants things which must shortly come to pass.
Awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
And he sent and he signified it by his angel unto his servant John,
Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana,
who bare records of the word of God
aliyelishuhudia neno la Mungu
and of the testimony of Jesus Christ
na ushuhuda wa Yesu Kristo,
and of all things that he saw.
yaani mambo yote aliyoyaona.
Blessed is he
Heri yule
that readeth,
asomaye
and they that hear the words of this prophecy,
na wao wayasikiao maneno ya unabii huu
and keep those things which are written therein,
na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu.
for the time is at the end. Now, in Revelation chapter 22,
Kisha katika Ufunuo 22
we'll read from verse 8.
tutasoma kuanzia mstari wa 8.
Revelation chapter 22, verse 8.
Ufunuo 22 mstari wa 8.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Revelation chapter 22, verse 8.
Ufunuo 22 mstari wa 8.
And I, John, saw these things.
Nami Yohana ndiye niliyeyaona mambo hayo.
I, John, saw these things and heard them.
Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo.
And when I had heard and seen,
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona,
I fell down to worship before the feet of the angel which showed me these things.
nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Then said he unto me,
Naye akaniambia,
See thou do it not,
angalia usifanye hivi.
for I am thy fellow servant and of thy brethren the prophets,
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii
and of them which keep the sayings of this book.
na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Worship God.
Msujudie Mungu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
We may take our seats.
Tunaweza keti chini.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now we are receiving the rains
Sasa tunapokea mvua
on the last day of the meeting,
siku ya mwisho ya mikutano, ambayo naamini
which I believe we are summing up the meetings in the right way.
tunamalizia mikutano katika njia nzuri.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amina.
So I want to speak for a short while by God's grace.
Ningependa kuzungumza kwa muda mfupi kwa neema za Mungu.
I want to speak on the signifying angel.
Ningependa kuzungumzia kuhusu malaika anayeonyesha.
The signifying angel.
Malaika anayeonyesha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, the book of Revelations,
Sasa kitabu cha Ufunuo
it is a book that is a beautiful book.
ni kitabu kilicho cha kupendeza sana.
But Brother Branham will tell us
Lakini ndugu Branham atatuambia
that it is not given to everybody,
ya kwamba haijapewa kwa kila mtu,
but it is given to a special class of people.
bali imepeanwa kwa watu wa kiwango maalum.
In one time the prophet says,
Wakati mmoja nabii akasema
it is actually given to a prophetic class.
imepeanwa kwa watu wa kiwango cha kiunabii.
Now, prophetic class will be like that widow of Zarephath,
Kiwango cha kiunabii itakuwa kama yule mjane wa Zarephath,
where the prophet visited her home,
mahali ambapo nabii alimtembelea nyumbani kwake
and she was just left with that 2 sticks and a little flour.
na alikuwa amebaki tu na hivyo vijiti viwili na unga kidogo.
Now, that was not an easy thing
Hiyo haikuwa jambo rahisi
for her to take the instruction of the prophet,
kwake yeye kuweza kuchukua maagizo ya nabii,
bearing the fact that that was the last that was there.
akijua kwa hakika ya kwamba huu ndio ulikuwa unga wa mwisho.
But because, Brother Branham says,
Lakini kwa sababu ndugu Branham anasema
she was of the caliber of Elijah,
alikuwa wa mstari mmoja na nabii,
She was now able to carry the instruction of Elijah.
Angeweza sasa kutekeleza maagizo ya Eliya.
If she was not of that caliber,
Kama hangekuwa wa hicho kiwango,
that was a hard instruction for her to perform.
yalikuwa maagizo ngumu sana kwake kuyatekeleza.
No wonder she gave everything that was there.
Ndio maana akapeana yote ambayo alikuwa pale.
No wonder that is why the last that was there, she offered it to the prophet.
Ndio maana alipeana ya mwisho aliyokuwa nayo akaipeana kwa nabii.
Now, when you come to the book of Revelation,
Sasa tunapokuja katika kitabu cha Ufunuo,
it's a book of a prophet.
ni kitabu cha nabii.
It's a book of a prophet.
Ni kitabu cha nabii.
For you to understand what is in that book,
Kwako wewe kuelewa kile kilichomo katika hicho kitabu,
you must be of the caliber of a prophet.
lazima uwe wa kiwango cha nabii.
Which means for you to understand a prophet,
Ili kumaanisha kwamba ili wewe ukamwelewe nabii,
you also must be a prophet.
lazima hata wewe pia uwe nabii.
For you to understand the things of the eagle,
Ukaweze kuelewa mambo ya tai,
you must also be an eagle.
lazima hata wewe pia uwe tai.
For you to understand the word, you also must be the word.
Ili wewe ukaweze kulielewa neno, lazima hata wewe uwe neno.
Because this book,
Kwa sababu hiki kitabu
actually from Genesis to Revelation,
kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo
it is the book of Brother Branham.
ni kitabu cha ndugu Branham.
Now that is hard for some to understand.
Sasa hiyo ni ngumu kwa wengine kuelewa,
But I think I'll prove it by scripture.
lakini nawazia nitaweza kudhibitisha kupitia maandiko.
This is the book of Brother Branham.
Hiki ni kitabu cha ndugu Branham.
There's no one who ever told us what this book contained.
Hakuna yule ambaye alituambia hiki kitabu kina nini.
Take all your prophets
Chukua manabii wako wote
and gather them, all of them in one place.
na wakusanyishe wote mahali pamoja.
Let them tell us the names of the two messengers that went to Sodom.
Wacha watuambie majina ya wale wajumbe wawili waliokwenda Sodoma.
Put all of them in one class.
Wakusanyishe wote mahali pamoja.
Let them tell us the names of the angels that went to Sodom.
Wacha watuambie majina ya wale walioenda Sodoma.
You just see where it says the angels went to Sodom,
Tunaona tu Biblia ikituambia malaika walienda Sodoma, lakini majina yao hayakuandikwa.
but their names were never written there. But who told us the names of those men?
Lakini nani aliyetuambia majina ya hao watu?
It was Brother Branham.
Ni ndugu Branham.
So this Bible is Brother Branham's book.
Kwa hivyo hii Biblia ni kitabu cha ndugu Branham.
You go to the book of Revelation chapter 2.
Wewe enda katika kitabu cha Ufunuo 2,
Unto the angel at the church at Ephesus,
kwa yule malaika wa kanisa la Efeso,
unto the angel at the church at Thyatira,
kwa malaika wa kanisa la Thiatira,
unto the angel, unto the angel.
kwa malaika, kwa malaika.
Their names were never written.
Majina yao hayakuwahi andikwa.
Take all your prophets,
Wewe kusanya manabii wako wote, waweke katika darasa moja, wacha watuambie majina ya hao wajumbe.
put them in one class. Let them tell us the names of those messengers. It was only William Branham that gave us the names of those messengers.
Ni William Branham peke yake aliyetupatia majina ya hao wajumbe.
That's why I say this Brother Branham's book.
Ndio maana anasema ya kwamba hiki ni kitabu cha ndugu Branham.
Without a prophet, you can never understand what is in this book.
Bila nabii hawezi elewa kile kilichomo katika hiki kitabu.
But we want to appreciate God, because when we come to Revelation chapter 1,
Lakini nataka kumshukuru Mungu kwa sababu tunapokuja katika Ufunuo 1 mstari wa kwanza, mahali ambapo tumesoma, Biblia inasema nini?
verses 1, where we have read, what did the Bible say? It is a revelation of what? Of Jesus Christ,
Ni ufunuo moja wa Yesu Kristo ambaye Mungu alimpatia yeye
which God gave unto him to show unto his servants things which must shortly come to pass.
kuonyesha watumishi wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi.
And he sent and signified it
Naye akatuma na akanyesha kupitia malaika wake
by his angel unto his servant John.
kwa mtumishi wake Yohana.
So the book of Revelation chapter 1 verse 1
Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo 1:1
consists of three characters.
lina wahusika watatu.
Number one character is Jesus Christ, who is being revealed.
Mhusika wa kwanza Yesu Kristo ambaye anafunuliwa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Number two character is who's receiving the revelation.
Mhusika wa pili Ni Yohana ambaye anapokea huu ufunuo.
Number three character is the signifying angel,
Mhusika wa tatu ni malaika
which is showing these things to John,
anayeonyesha Yohana mambo haya.
which means John is getting the revelation of Jesus Christ,
Kumaanisha Yohana anapata ufunuo wa Yesu Kristo,
but he's getting it from a signifying angel.
lakini anaupata ufunuo kutoka kwa malaika anayeonyesha.
And I want to put it over to the church
Na ninataka kuileta kwa kanisa sasa, na niseme ya kwamba wewe ndiye Yohana, kwa sababu Yohana ni mfano wa biharusi.
and say, you are John. Because John is a type of a bride. But who is giving us the revelation of Jesus Christ?
Lakini nani anayetupatia ufunuo wa Yesu Kristo?
He sent and signified it by his angel.
Alimtuma na kuonyesha kupitia malaika wake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, I want to check some statements.
Nataka kuchukua matamshi fulani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Which Brother Branham says in the seven church ages.
Ambayo ndugu Branham alisema katika ujumbe wa vizazi saba vya kanisa.
He says, the scribe is John.
Anasema mwandishi ni Yohana, yule anayeandika.
Scribe is the writer. The scribe is John.
Mwandishi ni Yohana,
And then he says, but the author is Jesus Christ.
lakini anayenakili ni Yohana, lakini mwandishi ni Yesu Kristo.
So he,
Amen.
say it again.
Anayenakili ni Yohana, mwandishi ni Yesu Kristo.
So the scribe is John,
Anayenakili ni Yohana,
but the author is Jesus Christ.
lakini mwandishi ni Yesu Kristo.
And Brother Branham says, it is the only book in the entire Bible
Na ndugu Branham anasema ni kitabu pekee katika Biblia nzima
that is written by Jesus himself.
ambayo imeandikwa na Yesu mwenyewe.
So it is the only book in the entire Bible
Kwa hivyo ndio kitabu pekee katika Biblia nzima
that is written by Jesus himself.
ambayo imeandikwa na Yesu mwenyewe.
He says John is the scribe,
Anasema Yohana ndiye anayenakili,
but he says Jesus is the one who wrote it.
lakini Yesu ndiye aliyekiandika.
But how did he write it?
Lakini alikiandika vipi?
He wrote it by appearing to the scribe.
Aliandika kwa kujitokeza kwa yule anayenakili.
Now, there can be something that looks like a two confusing statements.
Inaweza onekana ni kama tamshi mara mbili ambazo zinatofautiana.
Because the statement says the scribe is John,
Anayenakili ni Yohana, lakini mwandishi ni Yesu Kristo.
but the author is Jesus Christ. But he also said that's the only book in the entire Bible
Lakini pia nasema hiki ndicho kitabu katika Biblia nzima pekee ambayo imeandikwa na Yesu Kristo.
that is written by Jesus Christ. But Brother Branham says, how did he write it?
Lakini ndugu Branham anasema alikiandika vipi?
He wrote it by personally appearing to the scribe.
Aliandika kwa kujionyesha mwenyewe kwa anayenakili.
So John became the scribe
Kwa hivyo Yohana akafanyika mnakili
by the appearing of Jesus Christ to him.
kupitia kujionyesha kwa Yesu Kristo kwake.
So you can see it was the author that was coming to the scribe.
Kwa hivyo waona sasa ni mwandishi akimjia anayenakili.
But we, the readers of the prophecy,
Lakini sisi wasomaji wa unabii,
we are the readers and we go back to the author.
sisi ni wasomaji, lakini tunarudi kwa aliyeandika.
Because if a reader of this prophecy
Kwa sababu ikiwa yule anayesoma unabii huu
does not get back to the author,
hata mwendea anayeandika, hatapata yaliyomo.
then he will not get the context. Are we together?
Je, tuko pamoja?
So here, to John appears Jesus Christ.
Hapa kwa Yohana, Yesu anajitokeza kwake.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
What was appearing to John?
Ni nini kilichomtokea Yohana?
It was Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
But here, Jesus Christ says, I send my angel.
Lakini hapa Yesu Kristo anasema ninamtuma malaika wangu.
So how did he appear to John?
Kwa hivyo alijitokeza vipi kwa Yohana?
He appeared to John in the form of an angel.
Alijitokeza kwa Yohana katika umbo la malaika.
But that appearing of that angel,
Kutokea kwa huyo malaika, ndugu Branham anauita
Brother Branham calls it the personal appearing of Jesus Christ.
kujitokeza kibinafsi kwa Yesu Kristo.
Ah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So that angel was the personal appearing of Jesus Christ to John.
Kwa hivyo huyu malaika ni Yesu Kristo mwenyewe akijitokeza kibinafsi.
Until in 22 verse 8,
Hadi pale 22:8 Yohana anasema,
John says, I, John, heard these things
mimi Yohana nilisikia mambo haya
that the angel showed me.
ambayo huyu malaika alinionyesha mimi.
What did John do?
Yohana alifanya nini?
He says, I fell down on my feet
Akasema nilianguka miguuni mwangu
to worship this angel that revealed these things to me.
kuweza kumsujudia huyu malaika aliyenionyesha mambo haya.
But this angel told John,
Lakini huyu malaika akamwambia Yohana,
see that you do it not,
oh, usitende vile,
for I am one of thy fellow servants, the prophets.
kwa sababu mimi ni mjoli wako ama mfanyikazi mwenzako nabii,
I don't deserve your worship.
sistahili ibada yako, mwabudu Mungu.
Worship God. Which means these things started to heat up to certain points
Kumaanisha mambo haya yalianza kuchemka hadi kiwango fulani
that John could not tell.
ambayo Yohana hangeweza kusema,
Is this Jesus Christ or what?
ambayo Yohana hangeweza kutofautisha huyu ni Yesu ama namna gani.
Is it a man? Is it Jesus Christ?
Je, ni mwanadamu ama ni Yesu Kristo?
He was hit with a certain confusion.
Alikuwa anaingia katika hali ya kuchanganyikiwa.
He looks like a man. He looks like Jesus Christ.
Anaonekana kama mwanadamu, anaonekana kama Yesu Kristo.
He was about to fall down to his feet.
Alikuwa tayari kuanguka miguuni mwake
And he was almost about to worship him.
na alikuwa karibu kumwabudu.
A real true believer of the message
Mwaminio wa kweli halisi
will almost want to worship.
atakuwa karibu kumwabudu. Mwaminio wa kweli halisi,
A real true believer of the message.
mwaminio wa kweli halisi wa ujumbe,
I never said he will worship.
sijasema ataabudu,
But the true attributes of a believer
bali sifa za kweli za mwaminio
is to almost want to worship him.
ni kuwa karibu kumwabudu,
Because this is the revelation of Jesus Christ
kwa sababu huu ni ufunuo wa Yesu Kristo
appearing to the scribe.
ukijitokeza kwa anaye nakili.
Until the prophet says, it is a book that was written by Jesus.
Hadi nabii anasema ni kitabu kilichoandikwa na Yesu. Amina.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
That is why he says, now I'm beginning to receive some letters.
Ndio maana anasema sasa ninaanza kupokea barua fulani ambazo zinasema, ndugu Branham,
They said, Brother Branham, the people are starting to baptize in your name.
watu wameanza kubatiza kwa jina lako.
Brother Branham says, I don't believe these brothers are my enemies,
Ndugu Branham anasema, siamini ya kwamba hawa wandugu wanaobatiza kwa jina langu ni maadui wangu,
but they really love me.
bali wananipenda sana.
I don't think they are enemies, but they actually love me.
Sidhani wao ni adui zangu, bali wananipenda sana.
They were not far from the truth.
Hawakuwa mbali sana na ukweli,
They were attributing what it means
walikuwa wanaashiria kile ambacho inamaanisha kuwa mwaminio halisi.
to be a true believer. We don't worship a man.
Hatumwabudu mwanadamu, tunamwabudu Mungu.
We worship God. But let me tell you, where was that God?
Lakini wacha nikwambie, huyo Mungu alikuwa wapi?
The God was in the prophet.
Alikuwa ndani ya nabii.
We worship God, the pillar of fire.
Tunamwabudu Mungu, nguzo ya moto.
But where was the pillar of fire?
Lakini nguzo ya moto ilikuwa wapi?
The pillar of fire was in a man.
Nguzo ya moto ilikuwa ndani ya mwanadamu.
We don't worship a man, but we worship God in a man.
Hatumwabudu mwanadamu, bali tunamwabudu Mungu ndani ya mwanadamu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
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 Now, let's see the three characters.
Sasa wacha tuone hawa wahusika watatu.
We said, what are the three characters?
Tuliona hawa wahusika watatu ni nani,
For you to fully understand the book of Revelation.
ili kwako wewe ukaweze kuelewa kitabu cha Ufunuo.
John, Jesus Christ, and the signifying angel.
Yohana, Yesu Kristo na malaika anayeonyesha.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Now, Brother Branham dramatizes this in a discernment line.
Ndugu Branham anaonyesha hii ama anayefanya kama mchezo wa kuigiza katika mstari wa maombi, katika mstari wa upambanuzi.
I'm not going to go deep into the subject,
Sitaingia kwa ulindi sana katika hilo somo,
but I want to read this and go and finish somewhere.
lakini nataka kusoma hii niende nikishamalizia mahali.
Brothers, let's find 620627.
Wandugu, acha tukatafute 62 mwezi wa 6 tarehe 27.
620627.
62 mwezi wa 6 tarehe 27.
Brother Branham saying, I am going to stand.
Ndugu Branham anasema ninaenda kusimama.
I'm going to stand a little closer.
Ninaenda kusimama,
It should be paragraph 181.
inapaswa kuwa aya ya 181.
I want that one to be flashed.
Nataka hiyo ikaweze kuonyeshwa,
Because if all goes well, we can finish there.
kwa sababu ikiwa mambo itaenda vizuri tunaweza komea hapo.
I just want to show you something before we close.
Nataka kukuonyesha jambo kabla tufunge.
I am going to stand
Ninaenda kusimama
a little close to the
karibu kidogo kwa kinasa sauti.
mic. So Brother Branham is standing closer to the mic.
Kwa hivyo ndugu Branham anasongea karibu kidogo kwa kinasa sauti.
Eh? Why is he trying to draw closer to the mic?
Kwa nini anasongea karibu kwa kinasa sauti?
He is getting close to the mic
Anasongea kinasa sauti
for recording purposes.
kwa ajili ya kunakili.
All right.
Sawa sawa.
Why is he standing close to the mic?
Kwa nini anasongea karibu kinasa sauti?
Because sometime
Kwa sababu mara nyingine wakati ambapo maono yanakuja, sijui kile ambacho nasema.
when visions come, I don't know what I'm saying. Why am I coming closer to the mic?
Kwa nini nasongea kinasa sauti?
Because when visions come,
Wakati ambapo maono yanakuja, sijui kile ambacho ninasema.
I don't know what I'm saying. But if standing closer to the mic was for recording purposes,
Lakini ikiwa kusimama karibu zaidi na kinasa sauti ni kwa ajili ya kunakili, kurekodi, na anasema mambo ambayo hajui,
but he's saying things he doesn't know. So what is then the mic recording?
kwa hivyo basi kinasa sauti kina rekodi nini?
Because it's not recording what I'm going to say.
Kwa sababu hairekodi kile ambacho naenda kusema,
It's not recording what I know.
hairekodi kile ambacho najua,
But it's recording something that I don't know.
ina rekodi jambo ambalo silijui.
Be careful
Ukaweze kumakinika
when a prophet goes close to the mic,
wakati ambapo nabii anasogea kinasa sauti,
because he's not recording what he knows.
kwa sababu harekodi kile ambacho anajua,
He's recording what he doesn't know.
anarekodi kile ambacho hajui.
So what now comes to the record
Kwa hivyo kile ambacho kinarekodiwa pale
is something that he doesn't know about.
ni kitu ambacho yeye mwenyewe hakijui.
So is it Brother Branham standing close to the mic?
Kwa hivyo ni ndugu Branham anayesimama karibu na kinasa sauti,
Or it's something from an unseen world that is coming closer to the mic?
ama ni kitu kutoka kwa ulimwengu usioonekana unaosogea kinasa sauti.
That's something from another world
Ndiyo kitu kutoka kwa ulimwengu usioonekana ilikuwa inataka kunena, lakini haingenena.
wanted to speak, but it could not speak. It needed a certain form
Ilihitaji umbo fulani
that it can be recorded.
ili ikaweze kurekodiwa.
So a prophet is a means of God's recording.
Kwa hivyo nabii ni njia ya Mungu kuweza kurekodi jambo fulani.
When God wants to record himself on a tape recorder, he sends a prophet.
Wakati ambapo Mungu anataka kujirekodi mwenyewe katika kanda, anatuma nabii.
Surely the Lord God Surely the Lord God
Kwa hakika Mungu Baba Mungu, Bwana Mungu hawezi tenda lolote
will do nothing unless he reveals his secrets
isipokuwa afunue siri yake kwa watumishi wake manabii.
to his servants, the prophets. If God is going to come on a tape recorder,
Ikiwa Mungu atakuja kwa kanda,
if God is going to be converted to a CD,
ikiwa Mungu ataweza kugeuka, ataweza kubadilisha umbo katika CD,
if God is going to be on your iPhone,
ikiwa Mungu atakuwa katika simu yako, anamhitaji nabii.
he needs a prophet. And a prophet is a channel that brings the voice of God to the people.
Na nabii ni njia ama mkondo ambayo inaleta sauti ya Mungu kwa watu. Haleluya.
Oh, and I'm going to ask you a question.
Oh. Na nitakuuliza swali.
Why was I given this mic?
Kwa nini nilipewa hiki kinasa sauti hapa katika kanisa la Kipawa?
Here in Kipawa Church, why did I come to stand on this pulpit
Kwa nini nilikuja kusimama katika mibara hii na nikasongea karibu kwa kinasa sauti?
and stand closer to the mic? Because the voice of God is about to be spoken.
Kwa sababu sauti ya Mungu iko tayari kunena,
But God uses the agency of men.
lakini Mungu anatumia wakala wa mwanadamu.
He says, I don't know what I'm saying.
Sijui kile ambacho anasema
It is just somewhere else.
iko tu mahali pengine, iko mahali fulani.
Can you hear me all right?
Waweza kunisikia sawa?
Now, I don't know whether he will tell him or not,
Sijui kama atamwambia ama la, lakini naamini atamwambia.
but I believe he will. Now, if I had power to heal you,
Sasa ikiwa ningekuwa na nguvu za kukuponya ningefanya vile,
I would do so. But I'm only declaring to you
lakini nakutangazia tu ya kwamba umepona tayari.
that you are already healed. If you need healing or whatever is wrong.
Ikiwa unahitaji uponyaji ama lolote lililo makosa.
Now, there was Brother Branham on the pulpit.
Kuna ndugu Branham mibarani
He's saying, I don't know if God will heal you,
anasema sijui kama Mungu atakuponya, lakini najua kwamba atakuponya.
but I know that he will. If I had the power to heal you, I would give you the healing.
Ikiwa ningekuwa na nguvu za kukuponya ningekupatia uponyaji.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Then, he then says, but you believe me
Kisha anasema lakini waniamini mimi kuwa
to be his servant.
mtumishi wake.
And now he says, now that's what he asked me.
Na sasa anasema, sasa hiyo ndiyo ambaye ameniuliza.
The angel you see in the picture of that pillar of fire.
Malaika unayemuona katika hiyo picha nguzo la moto,
I don't want this to pass over you.
sitaki hii ikupite wewe.
Now here is a man closer to the mic.
Hapa kuna mtu aliyesogea kinasa sauti,
But there is an angel that is telling him
lakini kuna malaika anayemwambia
to ask this man
kumuuliza huyu mtu,
if he believes me to be his servant.
anamuuliza huyu mtu kama waniamini mimi, mtu ambaye nakunenea kuwa mtumishi wa Mungu.
And he said, that's not what he asked me to ask you.
Na anasema hivyo ndivyo ambavyo ameniuliza mimi nikuulize wewe.
He asked me to ask you
Yeye ameniuliza mimi nikuulize wewe,
if you believe me to be his servant.
ikiwa wewe unaamini mimi kuwa mtumishi wake.
Because Eliezer was Abraham's servant.
Kwa sababu Eliezeri alikuwa mtumishi wa Abrahamu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So if that angel was going to come straight to this man,
Kwa hivyo ikiwa huyo mtu angekuja moja kwa moja kwa huyu mtu,
he was going to say, do you believe my servant?
ikiwa huyu malaika angemjia huyu mtu, angemuuliza huyu mtu, wamwamini mtumishi wangu?
But the angel is asking the question through the servant.
Lakini malaika anauliza swali kupitia mtumishi.
That's why he says, do you believe me to be his servant?
Ndio maana anasema waniamini mimi kuwa mtumishi wake.
Now, what is happening on the pulpit is Revelation chapter 1, verse 1.
Nini inafanyika katika mibara? Nini inafanyika katika mibara? Ni Ufunuo 1:1.
This brother here is John.
Huyu ndugu hapa Ni Yohana.
And the servant that is speaking
Na huyu mtumishi anayenena ni malaika anayeonyesha.
is the signifying angel. And the pillar of fire you see on the picture
Na nguzo ya moto unayoona kwenye picha
is the one that is speaking through the servant.
ndiye yule anayenena kupitia mtumishi.
So here we've got the angel, we've got the servant, we have got John right on the discernment line.
Kwa hivyo hapa tuna malaika, tuko na mtumishi, tuko na Yohana pale pale katika mstari wa upambanuzi.
But what is the duty of the servant?
Lakini kazi ya mtumishi ni gani?
The duty of the servant is to signify the angel to him.
Kazi ya mtumishi ni kumwonyesha huyu mtu yule malaika.
Do you see that in the pillar of fire? Do you see that picture?
Waona hiyo picha?
Do you see that picture?
Waona hiyo picha?
Do you know that picture?
Waona hiyo picha?
He says you have seen it on that picture.
Umeiona katika picha
That is staying right between me and you right now.
ambayo imekaa katikati yangu mimi na wewe hivi sasa.
So at this time, we are not two, but we are three.
Kwa hivyo wakati huu hatuko wawili, lakini tuko watatu.
There is you, there is me, and there is a pillar of fire.
Kuna wewe, kuna mimi na kuna nguzo ya moto.
And the pillar of fire is standing between me and you.
Na nguzo ya moto inasimama katikati yangu na wewe.
And the duty of this servant is to open the eyes of this man
Na kazi ya mtumishi wake ni kuweza kufungua macho ya huyu mtu,
to say, we have an unseen visitor.
kuweza kumwambia tuko na mgeni asiyeonekana,
We have got the unseen God that is here.
tuko na Mungu asiyeonekana aliye mahali hapa.
There is more that is with us than they that are with them.
Kuna zaidi walio pamoja nasi zaidi ya wale walio pamoja na wale wengine.
We've got the angel of the Lord, and is standing between me and you right now.
Tuko na malaika wa Bwana na anasimama katikati yangu mimi na wewe hivi sasa.
What was Brother Branham's responsibility?
Jukumu la ndugu Branham lilikuwa gani?
To signify who this man is.
Kumwonyesha huyu mtu ni nani.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
That is saying right between me and you right now.
Ambaye ako katikati yangu mimi na wewe hivi sasa.
Have stomach trouble.
Uko na shida ya tumbo, umefanyiwa upasuaji, hiyo ni kweli.
He had an operation. That is true, isn't it?
Je, si hivyo?
You believe it.
Waamini?
Now we would see Jesus.
Sasa tungemwona Yesu.
Now we would see Jesus.
Sasa tutamuona Yesu.
Now we would see Jesus.
Sasa tungemuona Yesu mara moja.
All of a sudden, he is saying the man is between us.
Anasema huyu mtu ako katikati yetu,
And then he goes to the details of his problem.
na kisha anaingia katika maelezo ya shida yake.
When he tells him the details of his problem,
Anapompatia maelezo ya shida yake,
automatically he said, we would see Jesus.
mara moja anasema tungemuona Yesu.
Now, I can't tell you right now what he said.
Siwezi kuambia hivi sasa kile alichosema.
That was not me.
Huyo hakuwa mimi.
I know nothing about the man.
Sijui lolote kumhusu huyo mtu.
Whatever it is, I will find it on the recorder.
Lolote lilivyo, mimi nitaipata katika chombo kilicho na akili.
I will find it on the recorder.
Mimi nitaipata kwenye chombo kilicho na akili.
So it's not only you who listens to the tapes,
Kwa hivyo sio wewe peke yake ambaye unasikiza kanda.
but Brother Branham himself was also listening to the tape.
Hata ndugu Branham mwenyewe alikuwa anasikiza hizo kanda.
He would go early morning tomorrow
Angeenda siku inayofuata asubuhi
and he said, I don't know what he was saying, but thank God, before he said it, I was closer to the mic.
na aseme sijui alikuwa anasema nini, lakini nashukuru Mungu, kabla aliseme nilikuwa karibu na kinasa sauti.
When he's listening to the tape, he's not listening to himself.
Anaposikiza ile kanda, hajisikizi yeye mwenyewe, anamsikiza malaika,
He's listening to the angel. He's listening to the revelation of Jesus Christ.
anasikiza ufunuo wa Yesu Kristo.
So what is on the recorder is Jesus Christ.
Kwa hivyo kile kilicho kwenye chombo cha kurekodi ni Yesu Kristo.
I never know what I told him.
Sijui kile ambacho nilimwambia ilikuwa mahali pengine.
It was somewhere else. I seen something happening, but I couldn't tell you now what it was.
Niliona kitu kikitendeka, lakini siwezi kuambia hivi sasa ilikuwa nini.
That was him.
Huyo alikuwa yeye.
Now, I wanted to show you that we are in this great drama.
Sasa nilitaka kuonyesha ya kwamba tuko katika mchezo huu wa kuigiza mkuu.
You should by now trying to get into this picture.
Unapaswa kwa hivi sasa kuweza kuingia katika picha hii.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, the signifying angel.
Sasa malaika anayeonyesha, Ndugu Branham anasema
Brother Branham says, an angel is a messenger.
malaika ni mjumbe,
Somebody that knows what they are talking about.
mtu anayejua kile anachozungumzia.
Brother Branham tells us that Gabriel, as we have heard in the morning,
Ndugu Branham anatuambia ya kwamba Gabrieli tulivyosikia pale asubuhi,
whenever you see Gabriel coming in,
wakati unapomwona Gabrieli akija,
you must know something major is about to take place.
lazima ujue jambo kuu liko tayari kutukia.
We are told in the Bible that there were 7 stars in the right hand of God.
Tunaambiwa katika Biblia kulikuwa na nyota saba katika mkono wa kulia wa Mungu,
And the 7 stars were 7 messengers.
na hizi nyota saba walikuwa wajumbe saba,
And there were also 7 angels to the 7 church, to the church ages.
na walikuwa malaika saba kwa vizazi vya kanisa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So a messenger is an angel.
Kwa hivyo malaika, mjumbe ni malaika,
And a messenger is an angel.
mjumbe ni malaika.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Then we also understand in the Bible,
Kwa hivyo tunaelewa pia hata katika Biblia kulikuwa na towashi katika Biblia.
there was a eunuch in the Bible. He was an educated man.
Alikuwa mtu ambaye amesoma.
Brother Branham says he had a PhD, LLD, whatever it was.
Ndugu Branham anasema alikuwa na PhD, alikuwa na LLD, jambo lolote lile,
But he didn't get anything from the book of Isaiah.
lakini hakupata chochote katika kitabu cha Isaya.
His education could not bring him to a level of understanding the scriptures.
Masomo yake yangemuongoza katika kiwango cha kuelewa maandiko.
That's why education cannot guarantee you revelation.
Ndio maana masomo haikuhakikishii ufunuo.
This eunuch had all the backgrounds,
Huyu towashi alikuwa na msingi wote,
but he never understood the book of Isaiah.
lakini hakuelewa kitabu cha Isaya.
But we have heard that the angel directed Philip to him.
Lakini tumesikia ya kwamba malaika alimwelekeza Filipo kwake,
And the prophet comments and says, the germ of life came through the body Philip.
na nabii anatoa maoni, anasema ya kwamba ile chembechembe ya uzima ilikuja kupitia mwili wa Filipo.
That's why all the time God needs a body.
Ndio maana kila mara Mungu anahitaji mwili
For him to transmit the germ of life.
ili yeye akaweze kupitisha ile chembe ya uhai.
The germ of life came to the eunuch via the body called Philip.
Ile chembe ya uzima ilimfikia towashi kupitia mwili unaoitwa Filipo.
The prophet says Philip had the germ.
Nabii anasema Filipo alikuwa na ile chembe, Filipo alikuwa na ujumbe.
Philip had the message. So accepting Philip was accepting the message.
Kumkubali Filipo ilikuwa kukubali ujumbe.
Accepting Philip was accepting salvation.
Kukubali Filipo ilikuwa kukubali wokovu.
We have also heard that at one time the angel directed Peter to Cornelius' house.
Tumesikia pia ya kwamba mara siku moja malaika alimwelekeza Petero kwa nyumba ya Cornelius.
So it was the direction, it was the angel giving directions to Peter
Kwa hivyo ilikuwa malaika akimpatia maelekezo Petero njia yote hadi nyumba ya Kornelio.
all the way to Cornelius' house. We can safely say the word came to Cornelius in a body.
Tunaweza sema kwa uhakika ya kwamba neno lilimjia Kornelio kupitia mwili.
The germ of life is always carried via a body.
Ile chembe ya uzima daima inabebwa kupitia mwili.
The word will always be transported in a form of a body.
Neno daima linasafirishwa kupitia umbo la mwili.
But we have also heard
Lakini pia tumesikia pia ya kwamba malaika huyo huyo
that the same angel also visited Cornelius
ndiye ambaye pia alitembelea Kornelio na akamwambia Kornelio,
and said, Cornelius, thy prayer has been heard.
maombi yako yamesikika,
Go to the house of Simon and you are going to meet Peter right there.
enda kwa nyumba ya Simoni na utaenda kukutana na Petero mahali pale.
The angel gave the directions to Peter.
Malaika alipeana maelekezo kwa Petero.
The angel also gave the directions to Simon,
Malaika pia akapeana maelekezo kwa Kornelio
to Cornelius, to go to the house of Simon.
kwenda kwa nyumba ya Simoni.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the house of Simon the tanner
Kwa hivyo nyumba ya Simoni, yule ambaye anatengeneza ngozi, palikuwa mahali pa makutano.
was the meeting point. But who was giving the directions on both ends?
Lakini nani ambaye alikuwa anapeana maelekezo pande zote mbili?
It was the angel.
Ilikuwa malaika.
I want to say this afternoon, at Kipawa Church, this Easter was the meeting point.
Nenda kusema mchana wa leo hapa katika kanisa la Kipawa, hii Pasaka palikuwa mahali pa makutano.
But who directed you to come here?
Lakini nani aliyekuelekeza uje hapa?
It was the angel of the Lord.
Ni malaika wa Bwana.
And who directed me to come here?
Nani alinielekeza nije hapa?
It was The angel of the Lord.
Ni malaika wa Bwana.
How did we meet in Kipawa?
Tulikutanaje hapa Kipawa?
We met through the angel.
Tulipatana kupitia malaika.
Our meeting here is a theophanic meeting.
Mkutano wetu hapa ni mkutano wa kithiofania.
That's why we are not meeting religiously here.
Ndio maana hatukutani katika muungano wa kidini.
We are not meeting here on a board meeting at work.
Hatukutani hapa katika mkutano wa wasimamizi bodi.
Wa bodi kazini.
But we are here because the angel has spoken to you.
Lakini tuko hapa kwa sababu malaika amekunenea.
We are meeting here theophany to theophany.
Tunakutana hapa thiofania moja kwa thiofania nyingine.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
So you can see that their connection was angelic.
Kwa hivyo tunaweza ona ya kwamba muungano wao ilikuwa muungano wa kimalaika.
Abraham said, the angel of the Lord shall go before thee.
Ibrahimu anasema malaika wa Bwana ataenenda mbele zako.
We have heard that 30 minutes before he arrived,
Tumesikia kwamba dakika 30 kabla afike, malaika
the angel beat him 30 minutes at the well.
alienda mbele yake na muda wa dakika nusu saa.
And here Brother Branham says in the message, the Kinsman Redeemer,
Na hapa ndugu Branham anasema katika ujumbe,
I'm looking right at a colored woman.
mkombozi wa karibu anasema ninamtazama mwanamke wa rangi.
I'm looking right at a colored woman right now,
Namtazama mwanamke wa rangi, mwanamke mweusi
sitting way back here in the back.
akiwa ameketi pale nyuma, na anasema hiyo nuru ambayo unaona kwenye hiyo picha, hiyo nuru ambayo unaona kwenye hiyo picha
He said, that light that you see on the picture, that light you see on the picture is hanging over that woman sitting way back there.
imening'inia juu ya hiyo mwanamke ambaye ameketi pale nyuma.
So here Brother Branham is saying, the pillar of fire you see there on top of the messenger, that is not the only place where it stays.
Kwa hivyo hapa ndugu Branham anasema ya kwamba nguzo ya moto ambayo unaona pale juu ya mjumbe, hapo sio mahali pekee ambapo inadumu, bali nguzo ya moto yule yule ambao unamwona juu ya ndugu Branham
But the same pillar of fire you see on Brother Branham is hanging on somebody over there.
amening'inia juu ya mtu mahali fulani,
Is hanging on somebody over there.
amening'inia juu ya mtu mahali pale.
That same pillar of fire on the prophet is the same pillar of fire on Rebecca as well.
Nguzo ya moto yule yule juu ya nabii ndio nguzo ya moto yule yule juu ya Rebeka pia.
Let me tell you, the meeting of Rebecca and Eliezer was influenced by the angel.
Wacha nikwambie, mkutano wa Rebeka na Eliezeri ulishawishiwa na malaika.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Now let me say something right here.
Wacha niseme kitu hapa.
Brother Branham tells us that in the First World War,
Ndugu Branham anatuambia ya kwamba katika vita vya dunia vya kwanza,
we know the story that the prophet has told us,
tunajua ile hadithi ambayo nabii alitupatia
that the American soldiers, they were pinned down by the German soldiers.
ya kwamba Wamarekani walikuwa wamefinyiliwa mahali na wanajeshi wa Kijerumani.
And Brother Branham tells us that there was no way of getting out.
Na ndugu Branham anatuambia ya kwamba hakukuwa na njia ambayo angeweza kutorokea ama kuondoka mahali pale,
And all their military strategies had failed.
na mbinu zao zote za kijeshi na vita zilikuwa zimeshindwa.
Now the American soldiers,
Sasa wanajeshi wa Marekani
they are pinned down by the Germans.
wamefinyiliwa mahali na hawa Wajerumani,
And they tried all their military strategies.
na wakajaribu mbinu zao zote za vita,
And everything had come to a fail.
na kila kitu kilikuwa kimefikia kushindwa.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
But one of the soldiers spotted a young pigeon.
Lakini mmoja wa hawa wanajeshi wakaweza kumuona njiwa mdogo.
And Brother Branham tells us that this was a message pigeon.
Na ndugu Branham anatuambia ya kwamba hii ilikuwa njiwa ya ujumbe.
Is a pigeon that carries a message.
Ni njiwa anayebeba ujumbe.
But God rich in mercy, in a time of failed military strategies,
Lakini Mungu mwingi wa rehema, wakati wa mbinu za vita ambazo zimeshindwa,
it was a pigeon that was trusted
ni njiwa ambaye alidhaminiwa,
in a time where we were pinned down.
aliaminiwa wakati ambapo mbinu zote za vita zilikuwa zimeshindwa.
Let me tell you, in this age, in this generation,
Wacha nikwambie, katika hiki kizazi,
in a time where all the strategies had failed,
wakati ambapo mbinu zote zimeshindwa, lakini nataka kukwambia ya kwamba ni njiwa ambaye aliaminiwa, na huyu njiwa
but I want to tell you, it was a pigeon that was trusted. And the pigeon was a trusted one with the message.
ndiye ambaye aliaminiwa na huu ujumbe,
And they wrote a little message on,
na wakaandika ujumbe mdogo pale
and they tied it on its legs.
na akawaufunga kwenye mguu wake.
Of all the body parts,
Kwa Sehemu zote za mwili,
on that message, on that pigeon,
sehemu zote za mwili wa huyo njiwa, ujumbe ulikuwa kwenye miguu.
the message was on the legs. Are we together?
Je, tuko pamoja?
And they turned him loose.
Na wakamwachilia.
And one of the Germans,
Na mmoja wa wale Wajerumani walipomuona huyu njiwa akipaa,
when he witnessed the white pigeon taking off, he started to be curious.
akaanza kushangaa.
You know, Satan, when the time of deliverance is coming,
Wajua shetani, wakati ambapo wakati wa ukombozi unakuja,
then there was a decree that was passed on.
kulikuwa na tangazo ambalo lilipeanwa, wacha kila mzaliwa wa kwanza auawe.
Let every firstborn be killed. There's no one who gets curious than the devil.
Hakuna yeyote ambaye anaanza kushangaa nini kinafanyika zaidi ya shetani.
The moment when you are about to be delivered,
Wakati ambapo uko tayari kukombolewa, shetani anaanza kushangaa nini kinafanyika.
the devil starts to be curious. The rising of the white pigeon
Kuinuka ama kupaa kwa huyu njiwa mweupe
made this German starting to be curious.
kulimfanya Mjerumani akaanza kushangaa,
Because this German soldier
kwa sababu huu mwanajeshi Mjerumani
had this kind of a knowledge.
alikuwa na haya maarifa ya kwamba sio njiwa wa kawaida tu, sio ndege tu,
It is not just a pigeon. It is not just a bird. It is just not a grade 7 education.
sio masomo,
Sio shule ya darasa la saba.
sio elimu ya darasa la saba,
It is just not a man born in Kentucky.
sio mtu tu ambaye alizaliwa Kentucky,
But it is a message.
bali ni ujumbe.
Somebody wake up a little bit here.
Mtu akaweze kuamka kidogo hapa, mwamshe ndugu yako, dada yako,
Wake up your sister and your brother. Tell them we are about to leave the church.
mwambie tuko tayari kuondoka kanisani sasa.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Why was the hatred about this pigeon?
Kwa nini? Kwa nini chuki ilikuwa juu ya huyu njiwa?
It was not hating on the pigeon, but it was hating on the message that was carried.
Haikuwa anachukia, hakuwa anachukia njiwa, alikuwa anachukia juu ya ujumbe ambayo njiwa amebeba.
Why there is so much hatred about the message of the hour?
Ni kwa nini kuna chuki sana kuhusu ujumbe wa wakati?
Why there is so much hatred about Brother Branham?
Ni kwa nini wanachukia sana ndugu Branham?
Until Brother Branham is resisted even in the message circles.
Hadi ndugu Branham mwenyewe anapingwa hata katika duara za ujumbe.
It is not a hate on the prophet,
Sio kumchukia nabii,
but the message that he carries.
bali ni ujumbe ambao amebeba, kwa sababu chembe ya uzima inabebwa na mwili.
Because the chain of life is carried through a body. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Then he decided to shoot about 3 bullets.
Akaamua akaweze kupiga risasi tatu.
But let me tell you one thing, that these bullets get specific allocations where the bullets were going.
Lakini wacha nikwambie jambo moja, ya kwamba hizi risasi zilikuwa zinalengwa mahali fulani, hazikuwa tu zinapigwa ovyo ovyo.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
It was not an enemy who was just shooting everywhere.
Sio tu adui ambaye anapiga risasi tu mahali popote pale, kwa sababu risasi ya kwanza ilienda kwenye bawa,
Because the first bullet went right at the wing. Because if you shoot the wing,
kwa sababu ukigonga bawa
you are shooting the power to fly.
unagonga ile uwezo ama nguvu ya kupaa,
You are shooting at the interpretation of the word.
unagonga tafsiri ya neno,
Because if you shoot the wing, then how will he fly?
kwa sababu ikiwa utagonga bawa atawezaje kupaa?
The bullet was aimed
Ile risasi ilielekezwa
at taking down the interpretation of the word.
kuweza kuangusha tafsiri ya neno, na hiyo risasi nyingine ilikuwa inaelekezwa kwenye shingo.
And then the other bullet, it was targeting the neck. And now where the neck is, is where the vocal cords and the voice is.
Mahali ambapo shingo ilipo ndipo ambapo sauti ilipo.
Because the Bible says, in the days of the voice of the seventh angel, so the bullet that went to the neck,
Kwa sababu Biblia inasema ila katika siku za sauti ya malaika wa saba, kwa sababu risasi ikienda kwa shingo
it was aiming at shooting on the voice.
ilikuwa inalenga kuondoa ile sauti.
You know, Satan knows how to attack.
Shetani anajua jinsi ya kuweza kushambulia.
Kushambulia.
And the third Bullet went straight to the leg.
Na ile risasi ya tatu ilienda moja kwa moja kwa mguu.
It went straight to the leg.
Ilienda moja kwa moja kwa mguu.
And the leg is where the message was.
Na mguu ndipo ambapo ujumbe ulipo.
Now that bullet is a bit dangerous.
Sasa hiyo risasi ni kali sana.
That bullet wanted to take all our hopes away.
Hiyo risasi ilikuwa inataka kuondoa matumaini yetu yote.
Hallelujah. And one day, Brother Branham says we were hunting.
Haleluya. Na siku moja ndugu Branham anasema tulikuwa tunawinda,
And one of my friends, Jimmy Poole,
na mmoja wa rafiki zangu Jimmy,
his gun misfired.
risasi yake ikalipuka kimakosa.
His gun misfired.
Risasi yake ikalipuka kimakosa.
And where did the bullet go?
Risasi ilienda wapi?
The bullet went to the leg.
Ilienda kwa miguu.
It was not Jimmy Poole.
Haikuwa Jimmy,
It was the Germans.
ilikuwa wale Wajerumani.
It is the curiosity of the Germans.
Haikuwa Jimmy Bull ambaye alipiga ile risasi.
Are we together?
Walikuwa Wajerumani kushangaa kujua nini kinafanyika kwa yule adui.
It was not a normal misfiring of a gun.
Haikuwa tu kulipuka kimakosa kwa bunduki.
It was a bullet aimed
Ilikuwa risasi ambayo imelengwa kuweza kuondoa ujumbe wa wakati
at taking the message of the hour. With the pressure of life.
na msukumo wa maisha.
One day he said, I thought of committing suicide.
Siku moja akasema, niliwazia kuchukua maisha yangu.
Is that right?
Je, ni kweli?
And he said, I took my rifle
Na akasema, nikachukua bunduki yangu
and pointed it by the side of the head.
na nikaiweka kando ya kichwa changu.
Where was that bullet trying to get to?
Hiyo risasi ilikuwa inajaribu kwenda wapi?
The side of the head is around the neck.
Kando ya kichwa ni katika shingo.
The bullet was trying to aim at the voice.
Risasi ilikuwa inajaribu kufikia sauti.
And one day he said, I was about to hang myself on the pole.
Na siku moja akasema, nilikuwa karibu kujitia kitanzi katika nguzo.
Nguzo.
Those were not just normal events.
Hayakuwa tu matukio ya kawaida.
It was the curiosity of the Germans.
Ilikuwa kushangaa kujua nini kinafanyika cha Wajerumani.
Because they saw the white pigeon.
Walipomuona yule njiwa mweupe, walimuona njiwa mweupe
They saw the white pigeon. It's about to take the message home.
ako tayari kupeleka ujumbe nyumbani.
It's about to take the message home.
Ako tayari kupeleka ujumbe nyumbani.
Now the electric pole was going to kill him.
Ile nguzo ya stima, ile nguzo ya umeme ilikuwa inaenda kumwangamiza.
Was going to take the power to fly.
Ilikuwa inaenda kuchukua nguvu za kupaa.
It was going to make his body numb.
Ilikuwa inaenda kufanya mwili wake ukauke.
But let me tell you, all the three bullets, all the three bullets could not make it.
Lakini wacha nikwambie, hizo risasi zote tatu, risasi zote tatu hazingeweza kufika,
Because the message of the wounded dove
kwa sababu ujumbe wa njiwa aliyejeruhiwa ulifika nyumbani.
went home. The message of the wounded dove went home.
Ujumbe wa njiwa aliyejeruhiwa ulifika nyumbani.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
But there's something that I like.
Lakini kuna kitu ambacho napenda.
There's something that I like.
Kuna kitu ambacho napenda.
He was shot on the leg, but he kept flying to the destination.
Alipigwa risasi kwenye mguu, lakini alizidi kupaa akielekea mahali alipokuwa anafika.
But he was flying with blood.
Lakini alikuwa anapaa na damu.
He was flying with blood.
Alikuwa anapaa na damu.
Let me tell you that the blood is the covenant.
Wacha nikwambie, damu ni agano.
The blood is the token.
Damu ni ishara.
And the blood is the message of the hour.
Na damu ni ujumbe wa wakati.
When the young pigeon
Wakati ambapo jiwa mdogo, wakati ambapo jiwa ndogo alifika kambini, wanajeshi walienda moja kwa moja mahali ambapo ujumbe ulikuwa.
arrived at the camp, the soldier went straight to where the message was. The soldier
Wanajeshi
never checked the wing,
hawakuenda kutazama mabawa,
never checked any at the neck.
hawakutazama koo.
But the soldier went straight to the leg.
Wanajeshi walienda moja kwa, hawakuenda kwa mguu.
Because on the leg is where the message was.
Wanajeshi walienda kwa mguu kwa sababu kwa mguu ndipo kulikuwa na ujumbe. Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why? Because he was a trained soldier.
Kwa sababu alikuwa mwanajeshi ambaye amepitia mafunzo.
He was trained in the house of Abraham.
Alikuwa amefunzwa katika nyumba ya Ibrahimu.
The soldier knew that the message is not in the first pool.
Mwanajeshi alijua Mwanajeshi alijua ujumbe hauko katika mvuto wa kwanza.
The soldier knew that the message is not in the second pull.
Mwanajeshi alijua ujumbe hauko katika mvuto wa pili.
But a trained soldier went straight to the leg because that's where the message was.
Huyu mwanajeshi ambaye amefunzwa alienda moja kwa moja kwa mguu, kwa sababu hapo ndipo ujumbe ulipo.
The soldiers that was preaching in this convention,
Wanajeshi ambao wamekuwa wakihubiri katika ujumbe
they were not looking at the other part of the pigeon.
hawatazami sehemu zingine za huyu njiwa.
The soldier that was preaching this morning
Yule mwanajeshi aliyekuwa anahubiri asubuhi ya leo
was not touching on the other part of the pigeon.
hakuwa anaguza hizi sehemu zingine za njiwa, alikuwa kwenye mguu,
He was on the leg because that's where the message was.
kwa sababu hapo ndipo ujumbe ulipo.
May God help us.
Mungu akatusaidie, Mungu akatusaidie kuweza kuwa na upambanuzi mahali ambapo ujumbe ulipo.
May God help us to have a discernment of where the message is.
Haleluya.
But the message now is now covered by the blood,
Lakini ujumbe sasa umefunikwa na damu,
which means the writings are now covered by the blood.
ambayo inamaanisha maandishi yamefunikwa na damu.
How can you read that?
Utawezaje kusoma vile?
Because the whole blood is covering the writings.
Kwa sababu damu yote imefunika maandishi.
But the soldier read the message that was encrypted in the blood,
Lakini mwanajeshi alisoma ujumbe ambao ulikuwa umefichwa ndani ya damu,
because you must be of the same blood covenant for you to understand the message sealed in the blood.
kwa sababu lazima uwe katika agano lile lile la damu ili ukaweze kuelewa ujumbe ambao umefichwa ndani ya damu.
We can read it clearly.
Tunaweza isoma kwa udhahiri, macho yetu hayajafungwa.
Our eyes are not closed. We can see the message behind the blood.
Tunaweza soma ujumbe pale nyuma, tunaweza soma ujumbe nyuma ya damu.
And let me tell you that the message of the wounded dove went home.
Na wacha nikwambie ya kwamba ujumbe wa njiwa aliyejeruhiwa ulienda nyumbani, sasa inarudi tena ikinena imani ya unyakuzi, inanena kuhusu ufufuo, inanena kubadilishwa mili kwetu.
Now is coming back, speaking rapturing faith. It's speaking about the resurrection. It's speaking our body change. That was the message that was encrypted in the blood.
Huo ulikuwa ujumbe ambao ulikuwa umefichwa ndani ya damu.
Are you happy?
Je, uko tayari?
Are you happy that we have read the message and we became the message?
Je, una furaha ya kwamba tumesoma ujumbe na tumefanyika ujumbe?
Eat the message and you become the message.
Kula ujumbe na unafanyika ujumbe.
Eat the word, you become the word.
Kula neno, unafanyika neno, unafanyika neno.
You become the word. Eat rapturing faith and you are going to be raptured.
Kula imani ya unyakuzi na utaenda kunyakuliwa.
Eat healing word and your body is going to be healed.
Kula maneno ya uponyaji na mwili wako utapona. Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are you happy that we are part of that message?
Una furaha ya kwamba sisi ni sehemu ya huo ujumbe?
Yeah. Oh my.
Oh, Bwana wangu, je, yeye si mwema?
Isn't it wonderful? Now let me read to you some few quotations
Acha niwasomee nukuu kadhaa kisha tunaweza funga.
and then I can close. And the book of Revelation
Katika kitabu cha Ufunuo
has more symbols in it than all the rest of the books.
ina mifano, mafumbo mingi sana kuliko kitabu chote.
Mifano au mafumbo.
It has more symbols because it is a book of prophecy.
Iko na fumbo nyingi sana kwa sababu ni kitabu cha unabii.
Why symbols?
Kwa nini fumbo?
Because it's a book of prophecy.
Kwa sababu ni kitabu cha kiunabii.
Symbols, they have a tendency
Fumbo ziko na tabia
of throwing away some
ya kuwatupa wengine na kuwavuta wengine.
and attracting some. That's why there are more symbols there.
Ndio maana kuna fumbo nyingi sana pale.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Because it's a book of prophecy.
Kwa sababu ni kitabu cha unabii.
It has more symbols because it is a book of prophecy.
Iko na fumbo nyingi kwa sababu ni kitabu cha unabii.
Therefore, it has to be understood by a prophetic class.
Kwa hivyo inapaswa kueleweka Na watu wa kiwango cha kiunabii,
Because the
daraja la kiunabii.
Daraja la
message has more symbols in it.
Ujumbe liko na fumbo nyingi sana ndani mwake.
The message is covered by blood.
Ujumbe imefunikwa na damu,
You cannot read it alone.
hawezi kuisoma peke yako.
That is why you must be of a prophetic class.
Ndio maana wapaswa uwe wa daraja la kiunabii.
This book is not meant for everybody.
Hiki kitabu hakijakusudiwa kwa ajili ya kila mtu.
There is nobody can understand it hardly.
Hakuna yeyote ambaye anaweza kuielewa,
But this book is meant for a certain class of people.
lakini hiki kitabu kimetengenezwa kwa ajili ya watu wa daraja fulani.
Now, the first chapter,
Sasa sura ya kwanza
first verse was introduced to John,
mstari wa kwanza ulitangulizwa kwa Yohana.
who is the writer.
Nani aliyekiandika?
John, it was not a revelation of John.
Yohana, sio ufunuo wa Yohana.
We know that it wasn't because it was a revelation of Jesus Christ.
Na tunajua kwamba haikuwa vile kwa sababu ni ufunuo wa Bwana Yesu Kristo.
And Brother Branham says he was chosen for a disciple.
Na ndugu Branham anasema alichaguliwa awe mwanafunzi.
He was chosen for what?
Alichaguliwa kwa nini?
For a disciple.
Awe mwanafunzi.
And the book itself reveals the thing that it was Jesus Christ to who he was revealing.
Na kitabu chenyewe chafunua kile kilichokuwa Yesu Kristo ambaye alikuwa akimfunua.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So John was chosen for a disciple.
Kwa hivyo Yohana alichaguliwa awe mwanafunzi.
John had an experience
Yohana alikuwa na ujuzi
of a closed book,
wa kitabu kilichofungwa,
and John now has an experience of an open book.
na Yohana ako na ujuzi wa kitabu kilichofunguliwa.
Is that right?
Hiyo ni kweli.
John walked with him in time,
Yohana alitembea naye katika wakati,
and John walked with him in eternity.
na Yohana alitembea naye katika umilele.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
And the book itself reveals the thing that it was
Na kitabu chenyewe chafunua kile kilichokuwa pale, Yesu Kristo ambaye alikuwa akimfunua,
Jesus Christ to who he was revealing. And signified this by his angel unto John.
na akaonyesha hii kupitia malaika wake kwa Yohana.
We do not know who the angel was.
Hatumjui huyu malaika ni nani.
Now, prophetic class,
Daraja la kiunabii,
come up a little bit higher.
ukaweze kupaa juu kidogo.
We do not know who this angel was.
Hatumjui huyu malaika ni nani.
The Bible doesn't say who the angel was,
Biblia haisemi huyu malaika ni nani,
but we know that it was a prophet.
lakini twajua ya kwamba alikuwa nabii,
Because the Bible later said that I, Jesus, have sent my angel to testify these things which must shortly come to pass.
kwa sababu Biblia baadaye ikasema ya kwamba mimi Yesu nimemtuma malaika wangu ashuhudie haya mambo ambayo hayana budi kuja kutendeka upesi.
Then we find out that when John started to worship the angel,
Kisha tupata ya kwamba wakati ambapo Yohana alianza kumwabudu huyu malaika,
the angel said, see that you do it not.
malaika akasema, tazama usikafanye vile.
I believe it is. He said, I am of thy fellow servants and of the prophets.
Naamini kwamba alisema vile, mimi ni mjoli wako hata nabii.
It might have been Elijah.
Inaweza kuwa ilikuwa ni Eliya.
Haleluya.
It might have been,
Yaweza kuwa
it was Elijah.
ilikuwa Eliya.
It might have been one of the prophets.
Inaweza kuwa ilikuwa moja wa manabii.
John was an apostle.
Yohana alikuwa mtume,
But this prophet was sent.
lakini huyu nabii alitumwa.
And now Brother Branham is about to differentiate.
Ndugu Branham ako tayari kuleta utofauti,
Because the book of Revelation, before the book of Revelation,
kwa sababu kitabu cha Ufunuo, kabla ya kitabu cha Ufunuo,
you see there's First John,
waona kuna Yohana wa kwanza, Yohana wa pili na Yohana wa tatu.
Second John, and Third John. And Brother Branham says, John being an apostle, look at the nature of the rest of his epistles.
Ndugu Branham anasema Yohana akiwa mtume, tazama hali ya barua zake zingine,
It proves that it wasn't John that wrote it.
inathibitisha kwamba si Yohana aliyeviandika.
Look at the nature of First John, Second John, and Third John.
Tazama Hali, asili.
Hali au asili au
Tazama asili ya Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu,
But look at the nature of the book of Revelation.
na utazame asili ya kitabu cha Ufunuo.
It will prove to you that this was not written apostolic,
Itakuthibitishia wewe ya kwamba hiki kitabu cha Ufunuo hakikuandikwa katika njia ya kimitume,
but this was written prophetic.
lakini hili andikwa katika njia ya kiunabii.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
John being an apostle, look at the nature of the rest of his epistle.
Yohana akiwa mtume, tazama asili ya barua zake zingine.
It was not John who wrote it, because it has no nature like John.
Haikuwa Yohana aliyekiandika, kwa sababu haina asili kama ya Yohana.
This book had no nature like John.
Hiki kitabu hakikuwa na asili kama ya Yohana.
Take 1 John, 2 John, and so forth and read it.
Chukua Yohana wa kwanza, wa pili na hivyo vyote uvisome,
And look at the nature of that, then look at the nature of this.
na utazame asili ya hivyo na utazame asili ya hii.
John was a writer and was an apostle.
Yohana alikuwa mwandishi na alikuwa mtume, lakini hii ni roho ya nabii,
But this is the spirit of a prophet. It's a different person altogether.
ni mtu tofauti. Hata hivyo,
John 5 verse 4.
Yohana 5:4,
He that overcometh the world.
Yule ambaye ataushinda ulimwengu,
He that overcometh the world.
yeyote atakayeushinda ulimwengu,
yeye ashindaye.
Because faith is our victory, faith is our overcomer.
kwa sababu imani ndio ushindi wetu, imani ndio ushindi wetu.
He that overcometh the world
Yeye ashindaye.
Yule ashindaye
is the one that believes that Jesus is the Son of God.
ndiye yule ambaye anaamini Yesu ndiye mwana wa Mungu.
So the overcoming in that time,
Kwa hivyo kushinda wakati huo
in that level of understanding,
katika hicho kiwango cha kuelewa, muamini Yesu ndiye mwana wa Mungu, ya kwamba imani ni ushindi wako.
believe in Jesus, the Son of God. Your faith is your victory. That was the apostolic writings.
Haya yalikuwa maandishi ya kimitume.
But John, in his apostolic teachings,
Lakini Yohana katika mafundisho yake ya kimitume
showed us the overcomer,
akatuonyesha mshindi,
but never showed us the reward of the overcomer.
lakini hakutuonyesha thawabu ya mshindi.
But this book of prophecy,
Lakini hiki kitabu cha unabii
Revelation chapter 2, to him that overcometh, will I grant him to sit with me in my throne.
Ufunuo 2, yule atakayeshinda nitampa nafasi ya keti nami katika enzi yangu.
To him that overcometh, will I give him the revelation of the new name, the white stone.
Atakayeshinda nitampatia ufunuo wa jina mpya, lile jiwe jeupe.
To him that overcometh, will I give him the hidden manna.
Yule atakayeshinda nitampata mana iliyofichwa.
That was not apostolic.
Hiyo haikuwa ya kimitume,
The reward was prophetic.
hilo neno lilikuwa la kiunabii.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So the nature of that writing and the nature of this writing is different.
Kwa hivyo asili ama tabia hiyo maandiko na tabia ya haya maandiko ni tofauti.
This writing is written prophetically.
Haya maandiko haya yameandikwa kiunabii,
That one was written apostolic.
haya yameandikwa kiumitume.
So we are moving from apostolic to the prophetic class,
Kwa hivyo tunaingia kutoka kwa umitume, tunaingia katika daraja ya kiunabii,
where we just draw strength by overcoming, knowing that Jesus is the Son.
mahali ambapo hatushindi tu kwa kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Our overcoming power, we draw it by the message of the hour.
Ushindi, nguvu zetu za ushindi tunaipata kupitia ujumbe wa wakati,
And at the end, there will be a reward to the overcomer.
na pale mwisho kutakuwa na thawabu kwa atakayeshinda.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
So look at the nature of that and look at the nature of this.
Tazama tabia ya hii na tazama tabia ya hii.
Now, and John being an apostle,
Sasa, na Yohana akiwa mtume, jina la Bwana lisifiwe.
praise the name of the Lord. The prophet says on 155, I'm about to close.
Nabii anasema katika 1:155.
Now, the first three verses,
Sasa hizo mistari ya tatu ya kwanza,
Mistari mitatu ya kwanza.
this is what I'm going to leave you right now with.
hii ndio ambayo naenda kukuacha nayo sasa.
Now, the first three verses we have heard now, laying the background.
Mistari mitatu ya kwanza ambayo tumekuwa nayo sasa imekuwa kuweka msingi.
First, the revelation of Jesus Christ.
Ya kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo.
Second, it was given to John by an angel.
Cha pili, ulitolewa kwa Yohana kwa mkono wa malaika.
And third, blessed, the blessing to them that read.
Na cha tatu, heri heri kwa hao wasomao.
First, it is a revelation of Jesus Christ.
Cha kwanza, ufunuo wa Yesu Kristo.
Second is the revelation given to John
Cha pili ni ufunuo uliotolewa kwa Yohana
by the signifying angel.
kwa mkono wa malaika ama kwa malaika.
Third is a blessing.
Cha tatu, heri ni baraka.
I will repeat that.
Nitarudia hii.
First is the revelation of Jesus Christ.
La kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo.
Second is revealed to John by the signifying angel.
Cha pili inafunuliwa kwa Yohana kupitia malaika anayeonyesha.
But third is a blessing.
Cha tatu ni baraka.
And this is the blessing that I'm giving you now.
Na hii ndio baraka ambayo nakupa sasa.
I'm giving Kipawa Church the blessing.
Napatia kanisa la Kipawa baraka.
It's not my blessing.
Sio baraka yangu.
It is the blessing of what was revealed to you
Ni baraka ya kile ambacho kinifunuliwa kwako na malaika anayeonyesha,
by the signifying angel, which we say we have received the revelation of Jesus Christ.
ambayo tunasema tumepokea ufunuo wa Yesu Kristo.
Blessing to them
Heri kwa hao wasomao.
that read. If you can't read,
Na uendapo huwezi kusoma,
Kama unaweza kusoma. Kama unaweza kusoma.
if you can't read,
kama hauwezi kusoma, ikiwa hauwezi kusoma,
if you can't read,
ikiwa huwezi kusoma,
if you can't read,
ikiwa huwezi kusoma,
then hear.
wewe isikie tu.
These are the written words of prophecy in book form.
Haya ni maneno yaliyoandikwa ya kiunabii katika umbo la kitabu.
But if you can't read,
Lakini iwapo hauwezi kusoma, unaweza kusikia.
then you can hear. Which means the prophecy
Inamaanisha unabii
is not only in written format.
haiko tu katika
Katika hali ya kuandikwa.
umbo, katika hali ya kuandikwa tu.
It's not only in a written format.
Haijaandikwa tu peke yake, bali unabii
But the prophecy must be an audio format.
lazima iwe katika hali ya kusikiza na sauti,
That if you cannot read it,
ili ikiwa hautaweza kusoma, kama yule toashi alihitaji Filipo,
like the eunuch needed a Philip, because he had the book of Isaiah, but could not understand what he was reading.
kwa sababu hapa kitabu cha Isaya hangeweza kuelewa kile ambacho anasoma,
But because he could not read,
lakini kwa sababu hangeweza kusoma,
then the prophets came in an audio format.
nabii akakuja katika umbo la sauti.
Let me say, Brother Branham is the audio format of the book of Revelation.
Wacha niseme, ndugu Branham ndiye sauti wa kitabu cha Ufunuo.
I want to repeat that.
Nataka kurudia hiyo.
Let me say to you that Brother Branham is the audio form of the written Bible.
Wacha nikwambie, ndugu Branham ndiye umbo la sauti wa kitabu wa Biblia ambayo imeandikwa.
If you can read it, you can hear it.
Ikiwa hawezi soma, waweza kuisikia.
Blessed is the reader
Heri yule anayesoma na heri kwa yule ambaye anasikia.
and blessed is the hearer. Have you heard the voice?
Wakati ambapo unasikia sauti, je, ulisikia sauti?
Did you hear the voice? Blessed are you, because the things that you cannot understand was brought down by the signifying angel.
Heri wewe, kwa sababu mambo ambayo hawezi elewa zililetwa chini na malaika anayeonyesha.
Mungu akubariki sana.
God bless you so much.